Miaka mingapi?
36.
Okay, kama uko 36, hiyo ina maana kwamba unajua kitu ambacho nakifanya.
Yeah.
Mbona unataka kuwa Freemason?
Juu mi nimeishi kwa shida. Mimi nataka kutajirika.
Unataka kutajirika?
Yeah, nimeishi nimekaa yani nimepitia kwa mashida mingi.
Okay, nani alikwambia kwamba Freemason unakuwa tajiri?
Naonanga tu penye wanafanya. Naonanga penye wanapost. Wakiwa sawa.
Okay, katika Freemason kuna vitu kadhaa ambazo lazima ufanye ili kuonyesha kwamba upo tayari kufanya ama kufuata njia za Freemason. Sasa sijui kama upo tayari, upo tayari?
Mimi niko tayari. Niambie ni nini nafaa kufanya.
Haya, kitu cha kwanza, uko nani unapenda mtu wako? Ni mtu wako mgani unapenda?
Mwenye napenda? Mi niko na brother na sisters na lakini sina wazazi. Wazazi wangu wote walifariki.
Hauna watoto wako? Hello? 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 We, Illuminati sika. Number plate imeenda, mepiga tena. Hello?
Hello, ni network yangu inanisumbua.
Naelewa.
Sasa ati ndio nimekwambia niko na brothers na sisters. Lakini wazazi wangu wote walifariki.
Okay. Unajua kunahitajika kafara ya binadamu?
Wanahitaji kafara ya binadamu.
Aya, umesema uko tayari kufuata masharti.
Yeah?
Eh, ndio. Ama kama uko na 36,666 unitumie saa huu.
So, yeah?
Ama kama ya pesa unaweza kunitumia 36,666.
Na kama sina pesa?
Basi uwe tayari kutoa kafara. Sijui ni dada yako ama ndugu yako, ni mgani unapenda sana?
Oh, napenda wa ndugu zangu.
Basi itabidi umtoe mmoja kafara.
So nikitoa, natoa tu moja, like moja tu, ndio?
Hii unatoa eh.
Nisito
Huyo unataka kutoa anaitwa nani?
Yeah?
Huyo unataka kutoa anaitwa nani na ako na miaka ngapi? Unajua tutoi watu wazee.
Amos ako na miaka, ako na almost 20 25 sahi.
Huyo ndio ndugu yako unapenda?
Almost 25.
Huyo ndio ndugu yako unapenda?
Eh, huyo ndio napenda, ndio alikuwa ananisaidia. Nilikuwa natarajia atanisaidia, lakini saa hii anisaidii chochote na ako na pesa.
Anaitwa Amos. Anaitwa Amos nani?
Kiprono.
Amos Kiprono.
Amos Kiprono Rotich.
Anafanya kazi gani?
Yeye ni swaba.
Swaba?
Ni swaba. Wale watu wanaswabingi pesa.
Yaani oh, na anaibia watu. So wanaitwa so huo anafanya kazi ya kuibia watu kuswap.
Container. Kwa simu eh.
Amos Kiprono Rotich. Huyo ndio ungependa atolewe kama kafara. Unajua sasa utabidi ufuate masharti. Unajua kule anaishi.
Yeah, ni mtu anatembea tembea hata akaangi mahali moja. Si unajua hao watu venye wanatembea.
Sasa itabidi umemtafuta. Kama unajua kwake, utuambie unajua kwake. Alafu tutakufahamisha jinsi ya kufanya. Wakati utasema unajua kwake uko sawa, tutakuongeza masharti mengine kwa sababu lazima ufuate. Unajua sisi hatukusaidii kumtoa kafara, wewe ndo utachukua kisu, panga, mchinje chinje.
Itabidi ukunywe damu yake glass moja.
Na, na nikuulize, kwani lazima nimtafute mpaka tumshike?
Ukishajua pale anaishi wewe utatupigia simu tena. Utuambie umejua pale ambapo anaishi, unaweza kufanya vile, alafu sisi tutakuelekeza. Na ujue baada ya hiyo kuna kitu kimoja, utatumiwa mwanaume mmoja ambaye atalala na wewe siku mzima. Alale na wewe akuharibu nyuma. Uko tayari kwa hilo?
Mimi niko tayari, bora ni mara moja tu.
Atakurarua kabisa usiku masaa 24.
Kwani hii kitu yake haitalala?
Unajua hizi nguvu za kishetani ni nguvu sana hizi, eh? Ndio.
After hapo?
Sasa after hapo ndio utaelekezwa, baada ya kulala na yeye ndio utaelekezwa vile utachinja ndugu yako na vile vitu ambavyo utafanya, kisha utaanza kutajirika tu, hautajua utajiri unatokea wapi.
So nijue kwanza mahali anaishi.
Ujue kwanza mahali anaishi, unipigie simu. Utatumiwa huyo mtu ambaye atalala na wewe. Sasa wewe utakuwa bibi yake.
Kwa siku moja. Siku moja, si ndio? Siku moja, si kila siku.
Sio kila siku, utakuwa bibi yake akurarue nyuma kabisa. Ndio masharti hayo sasa.
Sawa.
Ndio masharti hayo.
Haya. So nitafute, wacha nijue kwanza mahali anaishi, si ndio?
Jua mahali anaishi, alafu ujinunulia remis. Yaani, mwanaume mpumbavu huyu anataka kutoa ndugu yake kafara. Unasikia Wakenya? Anataka kutoa ndugu yake kafara, alafu namwambia atalala wa nyuma, anasema ndio. Lakini Wakenya ni wajinga sana. Oh my goodness. What is wrong with Kenyans? Madness shall never stop. Ati Kiprono. We. Anyway, tafadhali. I keep on insisting. Hizi vitu za sijui Freemason, Illuminati, sijui nini. Achana na hizi vitu za mitandao. Hawa watu ni wezi, watawaibia, watachukua pesa zako, watakumisguide, watakumislead na uta end up kuwa maskini, utapoteza ile kidogo uko nayo na utakuwa frustrated maishani. Pay attention.